It is so that we help you know about government programs. Ni kitu ambacho mjue kuhusu mental health na sexual reproductive health. Ni kitu ambacho inafundisha climate conservation and environment conservation, na ni kitu muhimu.
Huku takwimu zikionyesha kwamba takriban watu milioni 35.7 nchini wako chini ya umri wa miaka 35. Watu hao ni rasilimali muhimu katika juhudi za kustawisha taifa hili.
Let me tell you, Your Excellency, of the 5.2 million signatures that we got during the 2 weeks period, about 4 million were from this generation.
And what we need right now is for the young people to step up, stand up, and be counted. Interrogate your values, bring your productivity and your energy to the national discourse, and take every opportunity that the government provides.
Rais Uhuru Kenyatta aliyehudhuria hafla hiyo amewataka vijana kutosita kujihusisha katika masuala muhimu ya taifa hili, akisema wakati umewadia kwao kuchukua usukani wa masuala ya taifa hili.
Muwe watu ambao mtakuwa muna dictate, sio kuwa dictated to. Museme hii ndio tunataka na hii ndio Kenya tunayotaka. As you have heard, 70% of you, majority shareholder, should begin to take ownership and responsibility and not allow the minority shareholder to dictate to you what should or should not be your future.
Don't you think Kenya is ready for a cabinet secretary who is 30 years old?
Do you think that we should adopt crazy and radical solutions like giving tax holidays to companies hiring young people in locked age groups, like let's say 20 to 30 years?
Kiongozi wa taifa amesema kwa muda mrefu wadau wengi nchini ambao ni vijana hawajawajibika ipasavyo. Rais amewataka vijana kujitokeza na kuwania nyadhifa za uongozi nchini.
Na uongozi watu ni kuchukua wanachukua, sio kupatia unapatiwa. Kama mnagoja kupatiwa, basi no problem. Mtagojea mpaka muwe wazee na wengine wakuje, but you must take it, you must grab it, you must move with it, and you must take ownership.
Amesema hawawezi kupata mafanikio yoyote iwapo hawatochukulia hatua madhubuti za kuimarisha hali yao ya maisha pamoja na ustawi wa taifa hili. Kiongozi wa taifa alitumia fursa hiyo kuwarai vijana kuunga mkono mchakato wa BBI unaolenga kudumisha umoja na maendeleo nchini. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.